Tupo kisiwani Zanzibar ambako kunaendelea ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein katika mkoa huu wa Mjini Magharibi hapa kisiwani Zanzibar. Mimi naitwa Leila Swedi, asante sana kwa Salum Kaolata, yeye ndo anafanikisha mpango mzima wa kuonekana kwenye TV yako. Mheshimiwa Rais leo anakuja kukagua mradi wa barabara kutoka maeneo ya Mabata mpaka Kinuni hapa kisiwani Zanzibar katika wilaya ya Magharibi B ama Magharibi B. Endelea kuungana na sisi kutokea hapa uweze kufahamu mengi mengi kutokea katika wilaya hii ya Magharibi B.
Ndugu wananchi, tulieni kama maji kwenye mtungi, tutamaliza kazi. Na mimi nitie moyo sana, na ndio maana nimekubali ombi lenu, kwa sababu hamkuwa wakaidi. Mlipoambiwa barabara inapitishwa huku, mkaamua wenyewe kuvunja nyumba zenu ili mpishe ujenzi huu. Wale wengi zaidi waliotoa uamuzi huo, hawa ni wazalendo kweli kweli. Uzalendo ni kuridhia mambo ya nchi yako, uzalendo ni kuipenda nchi yako na kufanya maendeleo ya nchi yako. Ndugu wananchi, nakupongezeni sana. Hamkuthamini nyumba zenu, mmethamini kupata barabara nzuri ikusaidieni katika kusafirisheni nyinyi wenyewe, mizigo yenu, wagonjwa na kadhalika. Hongereni sana sana sana.
Tupo katika skuli ya Kijitoupele, skuli ambayo ilikaa kwa takriban miaka mitano, kwa takriban ya zaidi ya miaka mitano bila kuendelezwa, ambako nguvu ya wananchi ilitumika kujenga jengo hili, lakini kupitia kampeni ya Mimi na Wewe ya RC Ayubu aliweza kutoa mawazo na hatimaye mawazo yamekamilika na skuli hii imeweza kuzinduliwa rasmi leo na Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein katika ziara yake ya siku tatu hapa Mjini Magharibi katika wilaya hii ya Magharibi B. Ungana na mimi kupitia chaneli yako ya YouTube kwa kuandika Bongo5. Hapo utaweza kutazama kwa uzuri kabisa ziara hii kuanzia siku ya kwanza, siku ya pili na leo siku ya tatu ambapo tunafikia tamati ya ziara hii. Kumbuka ziara hii bado inaendelea, bado kuna sehemu chache utaweza kuzifahamu ambazo Mheshimiwa Rais ataweza kuzitembelea. Mimi naitwa Laila Swedi, asante sana kwa Salum Kaolata, yeye ndo anafanikisha mimi naweza kuonekana na ukaona kila kitu kinachoendelea hapa kisiwani Zanzibar. Kumbuka Zanzibar si sehemu tu pekee ya utalii, bali kuna vitu vingi vingi vinapatikana katika kisiwa hiki cha amani na upendo.
Kwa kweli kila mtu hapa anataka kuona shughuli hii, ingawa kwa kweli nafasi ndogo, lakini wananchi baadaye mnaweza kuja kuangalia na mkaona. Mheshimiwa Rais ameshafungua, tunaomba vigelegele kidogo jamani. Namba hiyo. Namba.
Asante kwa kunitazama kupitia Bongo5 YouTube channel yako. Mimi naitwa Laila Swedi. Ziara Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein inahitimishwa hapa katika maeneo ya Fumba, sehemu ambayo unajengwa mji wa kisasa na mji wa kipekee kutoka hapa kisiwani Zanzibar. Ziara hii imehusika katika mkoa wa Mjini Magharibi wa RC Ayub, na pia mheshimiwa ametembelea katika wilaya tatu ambayo kuna wilaya ya Mjini, akaja wilaya ya Magharibi A na kisha wilaya ya Magharibi B, ambapo siku ya leo katika kuhitimisha ziara yake ameenda kukagua ujenzi wa barabara kutokea Mabatani, Kutoka Mabata mpaka Kihinuni, na kisha akaenda katika kuzindua rasmi ile shule ya Kijitoupele ambayo ilitelekezwa ama iliachwa kwa muda takribani miaka 6 bila kuendelezwa. Kupitia kampeni ya Mimi na Wewe ya RC Ayubu tumeona siku 11 imekamilika shule na wanafunzi siku si nyingi wataanza kuingia darasani. Tukaona mheshimiwa ameenda kuzindua tawi la CCM na kisha kutembelea mji mwingine, lakini Pumba ndo habari ya mjini kutokea hapa kisiwani Zanzibar. Mimi naitwa Laila Swedi, ungana na mimi uweze kutazama ziara yote ya Mheshimiwa Rais kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asante.